Chuo cha mafunzo kwa awamu hii ya 9 ya maonesho haya ya Nane Nane mumetuletea ubunifu huu wa ufugaji wa samaki wa majumbani kwa bei nafuu. Labda kwa nini mkawaza kuleta ubunifu huu kwa maeneo haya ya Dole?
Kwa majina naitwa Herman Mwasika, mimi ni mtaalamu wa mambo ya ufugaji samaki, hasa ufugaji wa maji samaki wa baharini na hata wa maji baridi naweza. Tumeleta ubunifu huu. Cha kwanza kabisa tumeangalia asilimia kubwa watu wanaopenda kujifunza ufugaji wa samaki wanakuwa wengine wana capital ndogo, yani wana mtaji mdogo, kwa hiyo hawezi kumudu kutumia ule ujenzi wa kutumia tofali za bloku, zile tofali za bloku, simenti nini. Kwa hiyo itakuwa inamuia changamoto katika kutengeneza hilo bwawa lake. Kwa hiyo si tumekuja na ubunifu huu ambapo mtu yoyote ambaye aidha hana hata pesa, hata maskini anaweza akafanya yeye mwenyewe, kwa sababu kuna aina nyingi ya ubunifu. Anaweza akatumia, sio lazima atumie hizo bamboo tree tulizotumia si. Anaweza akatumia hizo mbao, kama mbao chakavu alizonazo nini, anaweza akazilaza, akatumia bati chakavu, ili mradi tu turubai lake ambalo ataliweka kwenye hizo pondi zake alizo design ziwe zina muda mwingi wa kuhimili, kwa sababu zipo turubai muhimu. Si tumeweka hizi kwa ajili ya maonyesho, yani hizi ni temporary. Kwa hiyo zipo turubai permanent kwa ajili ya ufugaji samaki ambao zinatumika kwenye mabwawa zinaitwa pond liner.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi ndio tumekuja na hii design ambayo mfugaji yoyote au kijana yoyote, kama kijana mwenzangu kama mimi anayejifunza, ambaye mwenye shauku na ufugaji wa samaki, anaweza kamudu gharama za ujenzi wa bwawa kama hili. Kwa ndio maana sisi tumekuja na hiyo mbinu.
Je, ufugaji huu unatumia maji aina gani? Maji baridi ama yale ya baharini kama tulivyozoea samaki wanavyofugwa?
Tuna samaki wa maji chumvi na maji baridi.
Ndio.
Kwa hiyo tunao aina zote. Kwa hiyo sisi hapa samaki kwa mfano tuliowaweka kwenye maji baridi kuna kambare na sato, ila kwenye maji chumvi ndo tunaokaa.
Cha kuzingatia ni nini mpaka mtu akawa anasimamisha hili tayari bwawa lake kwa ajili ya kufugia? Mtazamaji pale apate kujua mimi natakiwa niwe na kitu gani, kitu gani na kitu gani.
Kwanza kabisa kabla hujaanza, ndio tunajua ushapata elimu kuhusu ufugaji samaki, ushajua vifaranga vinapatikana vipi. Cha kwanza kabisa cha kuzingatiwa, lazima uangalie location, yani mazingira, eneo la kuweka hizo au kudesign hilo bwawa lako. Mabwawa kama haya mengi yanadisainiwa maeneo ya majumbani ambapo uangalizi unakuwa mkubwa kuliko kwenda kudesign bwawa kama hizi mbali, na maana itakuchukua muda. Unaweza kukuta umeliweka bwawa lako ile au umelitengeneza bwawa lako maeneo ya mbali, kwenda kulifuata hadi kule unakuta aidha sijui kuna ndege wameingia mle wameshambulia wale samaki, aidha au kuna watu hamna ulinzi. Kwa hiyo cha kwanza lazima uangalie mazingira, yani location ya kuseti au kuja kuliweka hilo bwawa lako. Kitu kingine lazima uwe na capital. Tunaangalia, tunasema mtaji. Mtaji ni kitu muhimu sana. Inaangalia, inategemeana na mfuko wako unaruhusu kiasi gani, au pesa kiasi cha shingapi kuweza kutengeneza bwawa kama hilo. Kama una mtaji mkubwa na unapenda kutengeneza bwawa lenye ukubwa, kuna mabwawa aina nyingi, halipo bwawa la aina moja. Sisi hili ni bwawa tu la kawaida, ila yapo mabwawa aina nyingi. Kuna mabwawa tunaita SN pond. Hayo mabwawa ni yale ambayo hayaruhusu maji kutoka, ina maana huo udongo unakuwa wa mfinyazi, yanaruhusu maji kutulia. Kwa hiyo ukichimbia, ukitengeneza bwawa kama hilo, hahitaji aidha uweke cement, sijui ujenge bloku, hilo unaweka samaki wako vizuri na wanakuwa vizuri na maji hayapotei. Kwenye mazingira ya baridi hawa wanaweza kuchukua hadi miezi 10. Au saa tunazungumzia, sijaja aina nyingine ambayo tunawafuga. Kwa hiyo wanaweza kuchukua miezi 10, tuashumu kuanzia 8 mpaka 10. Ila kwenye mazingira ya joto hawa mpaka kipindi cha kuwavuna unaweza ukatumia kuanzia miezi 6 mpaka 7. Inategemeana na ulishaji wako tu. Basi kwa hiyo ndio hivyo mwandishi.
Labda mwitiko wa wananchi unauonaje tokea maonesho alivyoanza jana kuja kupata taaluma kuhusiana na ufugaji huu ambao nyinyi umeonyeshwa ni wa kibunifu wa pekee mumeuweka katika maeneo yenu haya?
Kwa upande wa wananchi, wananchi wameupokea vizuri kwa kuwa wamefurahia, wameona zoezi tulivyobuni pondi zetu hizo, kwamba wameona kumbe hata mimi naweza nikafanya hata kama sina mtaji. Na hata kumbe hata nyumbani naweza nikajenga kama hata eneo dogo tu, eneo langu dogo tu naweza nikabuni kitu kama hichi. Kwa hiyo naweza nikafanya. Kwa hiyo na ile elimu tunayo hapa wanakuwa wanashawishika, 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 baadaye Ndio wanachukua namba zetu, contact zetu, baadaye wanatupigia simu, ndio tukazuru maeneo yao tuone wanachokifanya, tuwashauri afanye hichi na hichi, anafanikiwa. Kwa hiyo wananchi wameitika kuhusu hicho kitu.